Ya kwanza ulivyoniambia unanipenda, moyo wangu ulitokea kukupenda zaidi, kwa sababu macho na uso wako ulikuwa unaonyesha upendo wa dhati kwangu. Toka siku hiyo ulitokea kuuteka moyo wangu mazima, na kila siku upendo wangu ulikuwa unaongezeka kwako. Sitakubali uniache kizembe. Nakupenda Prince.
Unanipa maumivu, maumivu, hisia zinakuja zinakata. Ulisema mvumilivu mlambivu, mbona sasa umeniacha? Sunajua, sunajua, moyo wangu unauchanganya. Sunajua, sunajua, jinsi ninavyokupenda. Sunajua, sunajua, moyo wangu unauchanganya. Sunajua, sunajua, jinsi ninavyokupenda. Destined to my love, oh my love. Destined to my love, oh my love.
Eti unawaka waka tochi yangu gizani, ninakupendaga uchelewaji bombani, sauti nyororo ukimbaga jikoni, ukuacha wewe wanitoe duniani wala mimi. Oh yelelelile, please don't leave me alone. Vipi? Suzi! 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 Amka basi Suzi!
Unanipa maumivu, maumivu, hisia zinakuja zinakata. Ulisema mvumilivu mlambivu, mbona sasa umeniacha? Sunajua, sunajua, moyo wangu unauchanganya. Sunajua, sunajua, jinsi ninavyokupenda. Sunajua, sunajua, moyo wangu unauchanganya. Sunajua, sunajua, jinsi ninavyokupenda. Destined to my love, oh my love. Destined to my love.
Nakupenda.
Hey, sawa, ninajua ni shida, naumia ninayoyaona. Nimekubali kuwa mkimya, chini chini niwe na nong'ona. Sawa, ninajua ni shida.
Hivi je, unaweza kufanikiwa jambo kupitia maombi?
Yeah. Kwani vipi?
Naomba mtafute yule mtumishi na shida naye.
Amani ya Bwana iwe juu yako.
Amen. Mi ni yule kijana ambaye nilikuletaga nyumbani kwetu uje kumfanyia maombi dada yangu.
Sawa, niambie mtumishi wa Mungu.
Pia tulikuwa tunakuhitaji kama utapata muda uweze kufika nyumbani.
Haina shida, nakuja muda huu, maana nipo karibu na nyumbani kwenu.
Sawa.
Vipi, amesemaje?
Amesema anakuja.
Ah, sawa. Karibu sana baba mtumishi.
Asante sana, ubarikiwe.
Je, naomba tupishe mama na mazungumzo na mtumishi.
Sawa.
Mtumishi, mimi sina hakika kabisa kama yule mwanamume anaweza akapona. Kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Nimekuja hapa kutoa msaada wa kimungu. Nieleze shida yako.
Nataka unifanyie maombi nipate mwanamume atakayenipenda na kunijali katika maisha yangu yote, na ikiwezekana anioe kabisa.
Anayepanga ndoa ni Mungu mwenyewe, na ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ila fumba macho tuombe, kwa maana Mungu huwa anajibu haraka sana. Nikutakie siku njema.
Naye pia baba mtumishi.
Asante.
Mambo.
Poa. Nani mwenzangu? Maana namba imekuja ngeni.
Unaongea na Dr. Kani, Mr. Chotara. Tunaweza kuonana leo? Ni mazungumzo kidogo na wewe ya kiutu uzima.
Ndio maombi yamejibiwa au? Sawa, lakini kwa sasa sina muda. Nikipata nafasi nitakujulisha.
Basi naomba hifadhi namba zangu kwenye simu yako.
Okay.
Be serious. Bye.
Shemji, kwa mfano umempenda mwanamke, alafu baada ya muda ukaja kugundua kwamba kuna mwanaume mwingine anampenda mwanamke huyo huyo, kipi ambacho unastahili kufanya?
Hapo mwenye kisu kikali ndio anayekula nyama. Pili, inategemea mwanamke nani anampenda kati yenu. Kwa ushauri tu, ni vyema upime upendo wake kwako.
Unadhani inaweza ikawa ndio suluhisho?
Ndio, kwa sababu utafahamu ukweli, anakupenda au hakupendi. Na hapo ndio utapata maamuzi ya kufanya.
Na vipi kama yule mwanaume anaweza akawa na upendo kwa yule mwanamke zaidi yako? Ukiwa karibu naye hataweza kukuzuru kweli?
Wewe leo mbona sikuelewi? Umetendwa au kuna mtu unampenda?
Amna shem, nilikuwa tu nataka kujua maamuzi ambayo anaweza akayafanya mwanaume aliyempenda mwanamke anayependwa na wengi.
Kama anampenda kweli, anaweza akapambania penzi lake. Lakini kama alimtamani, anaweza akampuzia tu.
Asante. Nimeshaachana na Suzi, kwa hiyo unaweza ukaendelea naye tu.
Yaani wewe wa kuachana na Suzi kiurahisi rahisi tu hivyo kama unavyozungumza. Sawa. Kwa nini umeachana naye?
Ni maamuzi tu ambayo nimeyafanya. Nimekaa, nimetafakari, nimefikiria, nimeona hayo ndio maamuzi ya busara ambayo naweza nikayafanya. Lakini naomba uhakikishe Suzi anakuwa na furaha muda wote. Kuwa naye.
Sawa.
Hey, sawa, ninajua ni shida, naumia ninayoyaona.
Samahani mtumishi.
Ndio.
Nilikuwa natamani kujua hivi uliongea nini na dada yangu bwana?
Kijana, nafikiri dada yako angetaka kujua mazungumzo niliyoongea naye, angekuacha ubaki mahali pale. Lakini alikuacha uondoke. Nadhani alikuwa hataki ujue mazungumzo yetu. Samahani kwa hilo, sitaweza kukwambia nini tuliweza kuzungumza.
Nakuja. Karibu. Kaka, karibu.
Hapana dadangu. Asante. Samahani dadangu. Habari yako?
Salama, una shida gani?
Mimi naitwa Charles. Nilikuwa naomba kazi. Kama kuna kazi yoyote ile, mimi nitaweza kuifanya.
Asante Mungu kwa sababu unaenda kujibu maombi yetu. Asante Mungu. Fumbua macho, tumemaliza maombi.
Mungu ni mwema. Wakati nafanya maombi, nimeona maono kutoka mbinguni. Mungu amenionyesha mwanaume atakayekufaa atakuja karibu yako na wewe utahisi kumpenda.
Amina baba mchungaji. Anaweza akawa ni huyo.
Vipi kaka?
Safi.
Dada ile, yaani huwezi kuamini. Huyu kaka ni mtu mwema sana. Huyu ndo ambaye alinisaidia kumleta shemeji. Na wakati unatoka ndani, yeye alikuwa ametoka nje kuongea na simu. Na wakati umetoka sebuleni kurudi chumbani, yeye ndo akawa ameingia ndani. Kwa hiyo hivyo ndo mkawa mmepishana.
Oh. Karibu ndani.
Asante.
Karibu sana.